Ukimwangalia vibaya unaweza ukadhani huyu ni Zuchu, lakini huyu si Zuchu, huyu ni Gachi ambaye siku za hivi karibuni ameingia katika mgogoro. I don't know kama ameingia kwenye mgogoro na Zuchu ama amejiingiza kwenye mgogoro na Zuchu baada ya kwenda kucomment katika page ya Mama Dangote na kumuita Mama Dangote mama, lovely family, bla bla bla. So Zuchu na fake account, inaaminika kwamba ni fake account ya Zuchu ikaanza kumchamba huyu msichana, na hapo ndipo alipopata sasa tobo la kuingia na kuanza kutafuta, sorry guys, na kuanza kutafuta kuzungumziwa. Watu wengi wameichukulia hii vibaya sana, wakisema kwamba huyu ni msichana mdogo anayejitafuta, lakini sasa anaamua kuingia katika bifu na watu ambao pengine huko mbele wangeweza kumsaidia. So wamechukulia hiyo katika namna mbaya kweli kweli. Nataka tuende tukaone kilicho happen katika hiyo post ya Mama Dangote. Watoto hawana adabu hawa, wameenda kugombana katika ukurasa wa mama mkwe, wanagombania mume. Seriously, ukiangalia hii ni video ambayo inaonyesha wajukuu wa Mama Dangote wakiwa wana enjoy na kufurahi, wakicheza pamoja na kuchora michezo hapo nini, unajua tena mambo ya kuenjoy likizo kwa bibi. Sasa katika comment ambazo zimekomentiwa, mojawapo ni comment ya huyo msichana ambaye anaitwa Gachi, ni mwanamuziki huyu ambaye anaibuka sasa hivi, na baada ya kuandika lovely family mama, kitu ambacho nahisi Zuchu hakukipenda, na akalituma jeshi lake kuja kufanya mashambulizi. Kwanza ukiangalia tu replies ziko zaidi ya 100 hapo. Na kilichokuja ku happen ni kwamba wakaanza kucharazana katika comment hapa. Mimi nakuonesha tu hizi comment za juu juu kwa sababu comment ni nyingi vibaya mno kiasi kwamba tukisema tuanze kuzisoma hapa hatutazimaliza. Na yes, kwa mfano hii moja tu anasema uoni aibu, unatafuta namna ya kumaliza hii ligi na unajua na kulaza na kuamsha na kuchambisha na kusuuza mpaka najua unaitwa sijui bla bla bla. Jamani, ni hatari. Kwa hiyo hapa kila mtu alituma timu yake, japokuwa mimi naamini kwamba hawa wote wanaocharazana wanatumia fake account. Yani Zuchu kuna fake account yake. So timu hizo mbili bwana zikaingia katika mashindano, kila mmoja akimchamba mwenzie. Timu Zuchu ama fake account ya Zuchu ikimwambia Gachi kwamba unajipendekeza na hutakwi, lakini timu Gachi wakawa wanamwambia Zuchu kwamba we nini bwana, wewe unafosi ndoa na huolewi bla bla bla. Maneno akawa mengi kweli kweli katika ukurasa wa Instagram wa mama mkwe wao Mama Dangote. Sasa Gachi bana, kwa sababu yeye ni mdogo na pengine akaona hilo ndo tobo la kutokea, akaamua kurepost hiyo conversation ama hiyo michambo katika ukurasa wake wa Instagram, which is iliongeza ubaya kweli kweli, kwa sababu pale pale kwenye comment ilikuwa ni kawaida tu, lakini sasa huku alikokuja kutufafanulia kwamba Zuchu ndiye ambaye yuko kwenye ligi na yeye na sio zile account ambazo inaaminika ni za mashabiki wa Zuchu, watu wakawa wanamwambia kabisa kwamba wewe Gachi umeakanyaga kwa sababu wewe ni underground na kina Zuchu ni washafika kule, pengine ungekushika mkono kama ambavyo Zuchu ameamua kumshika mkono Anjella. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Gachi aliamua kuposti ushahidi wa kuonesha kwamba hii michambo inatoka katika page ambayo ni fake account ya Zuchu ama ni ya mashabiki wa Zuchu. Sasa kuna hii page ambayo ilikuwa inajiita Aisha Kidote, na akasema kwamba hii page ambayo ilikuwa inamchamba kule katika page ya mama ni page ambayo Zuchu ameifollow, na kama Zuchu ameifollow that means kwamba hii ni fake account ya Zuchu au ni kweli shabiki kindakindaki wa Zuchu. Na ukiangalia hiyo Aisha Kidoti hapo inamchamba, kwa mfano hii comment inamwambia maskini, najua mwenyewe umeshtuka kuona bosi wako amejikomentisha, ila utafanyaje na bosi hanuniwi, mshtue mwambie amesahau kucomment kwa kutumia ile fekero. Sasa huo mwandiko ukiangalia tu mwenyewe unaweza kugundua kwamba kuna uzuchu kwa mbali. And then team Gachi naye akajibu akamwambia acha ingize hela wahongwe kina Gachi na Nipi. Sasa hapa ninakuja tatizo lingine hapa baada ya kummention huyu mwanamuziki mwingine mchanga ambaye anaitwa Nipi, na nikimaliza kukusomea hii comment then nitakuja kukuambia kwa nini hili ni tatizo kwa huyu nani Gachi kumuingiza Nipi katika hii issue. Anasema kwamba acha Zuchu aingize hela ili kina Nipi na kina Gachi wahongwe. Huyo ni kijakazi wa watoto wadogo 2000 kazi afanye yeye hela wahongwe wengine. Nyie kama angekuwa anapendwa asingeolewa au mwanaume asinge cheat. Acha alichezee hela wanakula wengine na sisi tunalipwa kupitia hizo hizo hela. Kwa hiyo huyu amethibitisha kwamba yeye ni chawa wa Gachi na Gachi anamlipa kwa ajili ya kufanya hivyo vitu ambavyo anavifanya, au sio bana? Sasa issue hapa ikoje?
Gachi baada ya kummention Nipi, kwa wale ambao mumfahamu Nipi ni mwanadada ambaye anachipukia katika swala zima la muziki, ambapo Nipi ni mwanamuziki mzuri japokuwa bado hajakuwa katika ramani nzuri ya muziki, lakini Zuchu alishawahi kumDM na kumwambia unafanya kazi nzuri msichana, pambana utafika mbali. Sasa huyu Gachi anapojaribu kuwaingiza watu wasiohusika katika hiyo balaa lake, maana yake ni kwamba anajaribu kuwazibia hata wengine nao pia wasiweze kusaidika huko mbele, kwa sababu muziki jamani, sometimes inakuwaga ni kushikwa mkono. Muziki ni watu, mafanikio ni watu. Sasa yeye anapokuwa na drama alafu ana drag watu wengine nao pia waingie umo umo, kiukweli inakuwa sio, yani anawaharibia na wengine. Ameshaamua kujiharibia, kugombana na wakubwa, sawa gombana, lakini sasa unapoingiza na wenzio ambao hawana hatia, unakuwa ufanyi vizuri, ufanyi poa kabisa, kwa sababu mtoto huyu yeye ameamua kukaa zake kimya, hana drama huyu Nipi, na ameamua kutafuta kile ambacho anaamini kwamba kinaweza kikamsaidia, na alishaita kutupostia pia kuhusiana na conversation yake yeye na Zuchu. Alitupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akamshukuru sana Zuchu kwa kumtafuta DM na kumweleza juu ya Zuchu alimweleza hisia zake juu ya muziki wake na akamsifia na vitu kaa hizo. Sasa Gachi amewatuma watu wake waende wakammention na huyo mwanadada Nipi kwamba yeye pia ahongwe na Diamond, Zuchu akae pembeni. Bwana. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi kweli kweli, lakini sasa comments za waja zinaamini kwamba mwanadada amezingua mpaka amezingua tena. Of course ana tuzo huyu Gachi, Ana tuzo mbili tatu, na waga ana mdomo sana Gachi. Kuna kipindi aliweka katika category ya chipukizi, alafu wakawa wamewekwa na mastaa wengine wakubwa kama kina Sarafina wakiwa katika category moja, aliamua kuwachamba waandaaji wa tuzo Gachi huyo. Sasa sijui nani ambaye ana manage, kwa sababu mimi naamini management waga inazingatia sana ni kitu gani ambacho msanii anakuwa anakizungumza hasa mtandaoni, kwa sababu kinaweza kuja kuwa na madhara ama matokeo ambayo sio mazuri kwa namna moja ama nyingine. Sasa sijajua ni nani ambaye ana manage huyu mwanadada, na natamani kama angekuwa na manager basi manager angemshikilia vizuri huyu mwanadada, kwa sababu tofauti na hapo inaweza ikaja kuwa ni kivumbi kingine. Watu wengi najua hata hapa mnasikiza lakini hamzijui ngoma za Gachi, na hiyo ni ukweli, na ni kwa sababu hamzijui kwa sababu ngoma bado ni anajitafuta, unajua kwa hata ngoma zake kwenda viral kidogo inakuwa ni kivumbi. Najaribu
Ukinipa na saza na saza, nikiumwa wewe ndo sipitali.
sijua kama hiyo ndo ngoma yake ama ni aje, kwa sababu mimi mwenyewe pia sijui nyimbo yake yoyote, but yes, hiyo ni ngoma yake guys.
We peke yako ndo ninayekuwaza kuwaza, na penzi lishakuwa ng'ari ng'ari.
I don't know anapita njia za nani ama ameamua kupita njia zake mwenyewe, lakini akazi atafika pale ambapo anaamini atafika. Yes, so Zuchu na Gachi wamecharazana kweli kweli, lakini kila mmoja amejificha nyuma ya fake account, na hii waga inatokea sana kwa mastaa wengi mno, hata katika sakata la Gigi, kina Nai walikuwa wanamcharaza Gigi kwenye peji yake kwa kutumia fekero, na ukiangalia tu unagundua kwamba huyu ni Nai huyu, kutokana na mwandiko ambavyo mtu anakuwa anaandika.